Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu limefikia tamati hii leo. Watunga sera wanasema ni muhimu sheria zinazotungwa ziendane na SDGs.
Ni muhimu kwamba wakati tunatunga sheria, tutunge sheria ambazo zitaambatana na kutimiza haya malengo ya 2030 SDGs.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunabisha hodi Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA kusikia maana ya neno nazaa. Karibu tuwe sote. Leo ni Alhamis ya tarehe 20 ya mwezi Julai mwaka 2023 na uko nami Flora Nducha. Kabla ya kusonga mbele, kwanza nampisha Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia tamko la kisera ambalo ni sehemu ya mfululizo wa mapendekezo yake yanayojulikana kama ajenda yetu ya pamoja, ambayo yanaonyesha maono yake kwa miongo ijayo, hii leo akiwa amejikita na ajenda mpya ya amani, ametoa mapendekezo kadhaa na hatua miongoni mwake ikiwa ni kuondoa silaha za nyuklia, kuboresha mbinu ya shughuli za amani na kushughulikia uhusiano kati ya tabia nchi, amani na usalama. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa leo wameelezea wasiwasi wao kuhusu sera ya kibaguzi iliyotangazwa na serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Libya GNU mwezi Aprili mwaka huu 2023, ambayo inazuia haki za wanawake na wasichana kusafiri nje ya nchi bila msimamizi wa kiume au mahram. Wataalamu hao wamesema sio tu sera hii ni ya kibaguzi, lakini pia inazuia uhuru wa kutembea, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wanaoondoka nchini kwenda kusoma nje ya nchi, na kwamba wanawake na wasichana wanaokataa kujaza au kuwasilisha fomu wanazuiwa kuondoka nchini Libya. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP limetangaza kwamba tayari meli inayofahamika kwa jina Nautica au Yemen tayari imeifikia meli nyingine ya FSO Saifa katika ufukwe wa Yemen, tayari kuanza kupakua mapipa milioni 1.14 ya mafuta ghafi ambayo kutokana na hali mbaya ya usalama katika ukanda huo yamekwama katika FSO Saifa na yanatishia usalama, kwani yanaweza kuvuja au kulipuka. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutajifunza lugha ya Kiswahili na leo hii na kupeleka kwa katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA. Salia hapo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unafuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, makala, lakini pia habari kwa picha. Jina langu ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na taarifa zetu, na sasa ni wasaa mada kwa kina, ambapo jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu linalojulikana kama HLPF linafikia tamati hii leo hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Washiriki wa nchi na serikali, wanasayansi, wanazuoni, mashirika ya Umoja wa Mataifa, asasi mbalimbali na vijana wamekutana hapa kuanzia tarehe 10 Julai ili kujadili hatua za kuchukua na kuhakikisha malengo haya muhimu kabisa ya maendeleo endelevu yanatimizwa ifikapo mwaka 2030. Mwenzangu Leah Mushi ameketi chini na gavana kaunti ya Kakamega Fernandes Baraza, lakini pia mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe, wote kutoka nchini Kenya, na amezungumza nao nini wanachoondoka nacho baada ya siku 10 za mkutano huu.
Katika mkutano huu wa ngazi za juu katika Umoja wa Mataifa, tunajua nchi mbalimbali wanachama Umoja wa Mataifa wanafika hapa. Kuna changamoto nchini Kenya, kuna changamoto Afrika Mashariki na Afrika, lakini kiujumla Wakati wa mazungumzo kuhusiana na hizi changamoto za maendeleo endelevu 17, mmeona nini kutoka katika mataifa mengine? Tukianza na gavana.
Jambo la kwanza, jambo ambalo nimeona hapa haswa katika mazungumzo ambayo tumekuwa nayo siku 5 iliyopita, mkutano huu wa maendeleo endelezi, nchi mingi sana zinaangazia mambo ya uhaki na kuhakikisha kila mtu amehusishwa katika maendeleo. Na hilo ni jambo ambalo pia tukiangalia kule Kenya, tunajaribu saswa kuhusisha kila mtu, walemavu, kina mama, vijana kwa shughuli ya maendeleo. Na pia ukiangalia upande wa usafi wa mazingira, pia ni jambo ambalo tumeangazia pakubwa hapa, na tukienda kule nyumbani tutashughulika sana kuhakikisha ya kwamba mazingira yetu iko safi.
Imebainika wazi kwamba malengo 17 ya maendeleo endelevu yako mbali sana kufikiwa. Na sasa hivi tuko katika muhula wa kwanza ama nusu, na ni malengo asilimia 12 peke yake ambayo yameweza kutimia ama ambayo yako katika inaenda sawia na ratiba ambayo ilikuweko. Kumaanisha kwamba mataifa na maeneo na nchi ambazo zinahusika zinafaa kujizatiti zaidi na kutilia mkazo zaidi ili kuweza kufanikisha malengo haya.
Tuanzie kwanza kwa upande wenu hapo hapo. Unadhani nyinyi mnaweza kufanya nini? Kwa sababu kama ulivyosema bado sana kufikiwa na ni nusu tayari. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda ngwe ya mwisho au lala salama ya pili.
Ili tuweze kuyafanikisha malengo haya ni lazima kukuwe na ushirikiano. Haswa katika Kenya tunahitaji ushirikiano wa mikono yote ya serikali na ngazi za serikali, serikali ya kitaifa na serikali gatuzi. Sababu malengo mengi yatatekelezwa kule katika serikali ya gatuzi, na Kenya tunajivunia sana sababu ya katiba yetu. Tuko na maeneo 47 ya gatuzi ambayo yataweza kusaidia sana kuharakisha malengo haya. Tunajua kwamba virusi vya corona ambavyo vilitokea mwaka wa nadhani 2020 ulifanya mbio ya kufikia malengo ya maendeleo endelevu kupungua. Lakini kwa sasa hayo tumeacha nyuma. Inafaa tutafute mbinu mbadala ili tuweze kuweka nguvu zaidi kufanikisha haya. Mimi nikiongea haswa katika bunge la kitaifa, ni jukumu letu kuweza kuweka sheria na sera ambazo zitasaidia serikali kuu na serikali za kaunti pia kuweza kutekeleza malengo yao. Pia kuna shida kubwa, mohaba kubwa wa ufadhili ama fedha za kuweza ambazo zitaweza kufanikisha haya. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo haswa mataifa ambayo yameendelea zaidi yanafaa kuangalia mataifa ambayo bado mataifa ambayo yako chini kama Kenya, wajue vile ambavyo wanaweza kusaidia mataifa haya waweze kufikia haya malengo.
Tukirudi kwa mfano kwenye ngazi za chini sababu kwenye ugatuzi, kwa mfano kama Kakamega, pamoja na changamoto zote hizi, ufadhili ni mdogo, janga kama la corona lilitokea, unadhani mbinu nyingine zipi ambazo mnatumia kwenye eneo kama lako kuhakikisha kwamba mnafikia malengo 17 ya maendeleo endelevu?
Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ni kuhusisha kila mwananchi katika shughuli yetu ya maendeleo endelevu, kwa sababu watu wasipohusishwa itakuwa vigumu sana kuunga mkono yale maendeleo. Na gatuzi zote 47 pia tumewahimiza wawekelee hiyo maendeleo endelevu katika zile ruwaza za maendeleo ambayo ni County Integrated Development Plan, ruwaza ya miaka 5 ijayo, ili kila mwaka mahali wanaweka bajeti Wanatilia mkazo wa saa zile vipengele ambazo zasaidia maendeleo. Na pia tumepatiana kipaumbele shughuli ya kutafuta pesa, haswa zile pesa ambazo zinapatikana kule ugatuzi ili kufanikisha maendeleo endelevu, kwa sababu ni vitu ambazo pia zinahitaji pesa. Na haswa vile tumekuwa hapa, jambo ambalo pia tumetilia mkazo ni kuwa na ushirikiano na mashirika ya kitaifa haswa hapa UN, kwa sababu mipango ambayo tunafanya kule nyumbani, ukienda upande wa kilimo, upande wa afya, upande wa usafi wa mazingira, tukihusisha mashirika ya kitaifa itatupatia pia mwelekeo mpya na kufanikisha maendeleo hayo.
Nashukuru sana. Na wito wako tukiwa tunamalizia kwa wabunge wote wa ukanda wa Afrika Mashariki labda na dunia kwa ujumla ni upi?
Langu mimi ni kwamba haya malengo ya maendeleo endelevu ni ya muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wetu, katika mazingira yetu na pia katika hali zetu za mahusiano na utamaduni. Ni muhimu kwamba wakati tunatunga sheria, tutunge sheria ambazo zitaambatana na kutimiza haya malengo ya 2030 SDGs.
Kwako Gavana.
Mimi haswa kwa upande wa ugatuzi ningependa kuwasihi wenzangu magavana 47 kutilia mkazo sana katika ile ruwaza ya maendeleo miaka 5 ijayo, kuweka vile vipengele za maendeleo endelevu, kwa sababu wakitilia mkazo zile vipengele itakuwa ni vyema sana, kwa sababu watu ambao ni vijana, ni kina mama, walemavu pia watahisi kuwa wamejumuika katika shughuli ya maendeleo.
Nawashukuru sana.
Asante.
Asante.
Kila laheri Gavana Fernandes Baraza na mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe kwenda kuyatekeleza malengo hayo muhimu ya maendeleo endelevu. Na asante sana Leah Mushi kwa mahojiano haya. Basi sasa tujifunze Kiswahili. Leo hii nampisha Dr. Mwanahija Ali Juma. Huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA. Leo anafafanua maana ya neno nazaa.
Nazaa ni jambo la aibu linalomwadhirisha mtu na kumvunjia heshima yake, hususan linaloweza kumshushia mtu hadhi na kumfedhehesha. Visawe vyake ni idhara au fedheha. Kwa mfano, mtu amepata idhara au fedheha ambapo mwanawe amepewa ujauzito nje ya ndoa au mwanawe amebaka na pengine kushutumiwa au pengine kutangaziwa kama kwa njia ya redio au mahakamani. Kwa hiyo unaweza kusema amepata fedheha, amefedheheshwa kutokana na tukio lilompata mwanawe na kadhalika.
Ama kwa hakika nazaa yafaa kuepukwa kwa kila hali. Shukrani sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo la ziada sina. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa nakusihi tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, pia utasubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Na kwenye ukurasa wetu wa Twitter basi usisahau kutembelea kupitia Habari za UN. Na huko tumekuwekea dodoso dogo tu utakutana nalo lenye maswali machache ambayo tunataka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.